Haijalishi umekuja duniani kivipi, kwa sababu kuna wengine labda umekuja duniani wakati umeletwa duniani mama akafariki au baba humjui. Haijalishi ni nini kinatokea kwenye maisha yako, unayo kusudi na thamani ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu usingekuwa na hiyo kusudi usingekuwa hai. Na hakuna mtu, yani Mungu huwa hakosei. You are a boy for a reason and you are a girl for a reason. So hata siku moja usikae na kutamani kuwa girl when you are a boy, na hata siku moja usitamani kuwa a boy when you are a girl, kwa sababu kuna kitu Mungu amepanga katika maisha yako, na hiyo kusudi na sababu liko ndani mwako. Alikutengeneza uwe girl na akakutengeneza uwe boy kwa makusudi. Kila kitu kilichoko katika mwili wako ni access Mungu amekupa itakayokufungulia milango mingi sana. Ukiwa ni mweusi, ukiwa ni mweupe, ukiwa una matege, ukiwa una chochote kile, chochote kile ambacho Mungu amekutengenezea, hiyo ndio access ya kukusaidia wewe kusonga mbele. Boys.
Yes.
Boys, boys.
Yes, yes.
Girls.
Yes.
Girls, girls.
Yes, yes.
Jinsi Mungu amekuumba, amekuumba kwa Mungu, kwa jinsi ya kutisha sana na ya kueleweka. Kwa hiyo rangi yako ya mwili, mpenzi wangu, ndio password yako ya kuingia sehemu ambayo hakuna binadamu mwingine ataingia, ni wewe utaingia. Kuna milango itafunguliwa, sio kwa sababu wewe umeifungua, ni kwa sababu ya vile Mungu amekuumba uwe. Kwa hiyo hata siku moja usitamani kuwa mwanamke wakati uko mwanaume, wala usitamani kuwa mwanaume wakati uko mwanamke, kwa sababu kuna milango itafungwa. Kuna sehemu utaingia utashindwa kuingia kwa sababu umejibadilisha wewe na kutamani kuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajakupanga kuwa. Kila mtu, macho yako ulionayo ni Mungu ameyachagua. Mdomo wako ulionao ni Mungu ameuchagua. Matege ulionayo, mpenzi wangu, ni sababu na kusudi la Mwenyezi Mungu. Usitake kujibadilisha. Usitake kuwa kitu ambacho Mungu hajakutengenezea. Jikubali wewe mwenyewe, jithamini wewe mwenyewe na umuombe Mungu akusaidie, kwa sababu kama una kovu lolote lile ambalo unalo kwenye mwili wako, ina maana Mungu ameliruhusu na ndio password yako ya kutokelezea kimaisha. Mdogo wangu, unanisikia mwanangu? Chochote ulichonacho ambacho unaona hukikubali katika mwili wako, chochote ulichonacho ambacho unaona hukitaki katika mwili wako, basi jua hicho ndio fursa ya wewe kupenya na kwenda sehemu nyingine nzuri kabisa. Boys.
Yes.
Boys, boys.
Yes, yes.
Kwa hiyo sitaki, nina mengi sana ya kuongea, lakini sauti mbona kama sisikii vizuri, yani kiume. Boys.
Yes.
Boys, boys.
Yes, yes.
Boys, boys, boys.
Yes, yes, yes.
Wow, piga makofi. Sasa twende vizuri, twende vizuri, twende vizuri. Boys.
Yes.
Boys, boys.
Yes, yes.
Boys, boys, boys.
Yes, yes, yes.
Boys, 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 boys.
Yes, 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 yes.
Makofi sana. Girls. Girls.
Yes.
Girls, girls.
Yes, yes.
Girls, girls, girls.
Yes, yes, yes.
Girls, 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 girls.
Yes, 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 yes.
Makofi. Wanaume. Sio hey. Inabidi uwe hey. Wanaume. Wanaume. Wanaume, wanaume. Wanaume, wanaume, wanaume. Makofi. All right, girls, bad. Yaani kivizuri kabisa unaringa bad. Girls. Girls, girls. Girls, girls, girls. Girls, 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 girls. Makofi tena kwenu. Guess what? Nina mambo mazuri sana ya kuambia. Okay, quiet, quiet. You guys are very beautiful. Kizungu si mnaongea hapa?
Yeah.
Kwa hiyo mnakielewa?
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaongea Kizungu?
Yeah.
Okay. Nyinyi ni watu wazuri sana ambao Mungu amewaleta hapa duniani kwa kusudi kabisa. Sawa eh? Na hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Sorry?
Yes.
Upande huu, kamata upande huu. Mnanisikiliza vizuri? Nyinyi ni watu wazuri.